Kilele cha vita, ishara ya ushindi, unyonge wa adui. Sasa sio hesabu kwa wasioijua, vita nchini Somalia vinafikia upeo. Wanajeshi wa Kenya wakishirikiana na wale wa serikali ya mpito ya Somalia wakibisha hodi ngome kuu ya Al Shabaab, mji wa Kismayu. Serikali ya Marekani sasa imeahidi dola milioni 30 au takriban shilingi bilioni 2.7 kwa yeyote ambaye atatoa habari za kuaminika na kupelekea kukamatwa kwa viongozi wa wanamgambo wa Al Shabaab, akiwemo kamanda mkuu wao Ahmed Abdi Godane. Ishara ya ushirikiano wa kumaliza kundi hili ambalo kwa zaidi ya miaka 20 limekuwa likilemaza shughuli nchini Somalia, ikiwemo ni pamoja na kuwa tishio la usalama kwa mataifa mengi hususan Kenya. Juhudi za wanajeshi wa Kenya zinadhihirika wazi, hili likiwa juma la kwanza tangu kukomboa mji wa pili kwa ukubwa nchini humo, mji wa Afmadow. Waziri wa Ulinzi Yusuf Haji ameelezea kuwa ameridhishwa na kazi ya jeshi la Kenya, huku akielezea kuwa hana wasiwasi kuwa hivi karibuni taifa la Somalia litakuwa huru. Hapa nchini mikakati ya kuweka kamera za usalama imeanza. Shughuli hii inatarajiwa kuanza ili kuchunguza jinsi matukio yanavyojiri jijini. Ni kamera ambazo zinatarajiwa kuwekwa kote jijini katika mradi ambao huenda utasaidia kupunguza visa vya mashambulizi ya mara kwa mara kutoka kwa magaidi. Joe Mwaura, Citizen Nipashe.